Action.
Yaani mimi nikwambie kusema ukweli, kifo cha yule dada kimenitatanisha, yaani moyo wangu unasisimuka. Maskini kidada kilembo na kawigi kake nimepitiwa tayari. Mimi kwa kweli naona kama tuko matatani, ndugu yangu, sijui tunafanyeje.
Hebu kuwa serious basi nawe.
Unacheka.
Okay, stand by. Action. Stop hivi. Ndio tunaanza safari kwenda location. So mtegemee kitu kizuri, mashabiki zetu. Tunaenda kuwasha moto yani. Stay tuned. We got you.
Wewe baba. Kama unichukui mpumbavu utanieleza kwenye hiyo video. Shenzi wewe.
Nakwambia.
Oya chao, tunaanza safari.
Mimi cha.
Oya, njoo tena.
Mbona naenda taratibu?
Unajisumusisha?
Anajiedit.
Simama kwanza.
Unajisumusisha sasa. Au ndio ulivyoongea naye ajisumusisha?
Yaani shida yake iliyo kama
Unanituliza akili, inajawa furaha. Usijali, baby, usijali, usijali.
Tungeenda nako aka chuo ingekuwa unyama sana. Wow, amazing.
Bwana nipeke sefani peke sefani basi. Hapo barabara dereva anasigari hivi kwa mkokoteni bwana. Kama anaendesha bwana. Ya gari mkuja kwa kwa unaona nielewa kweli?
Wakubwa vipi wakubwa?
Bana, tuko fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndo kama hivi.
Uso mkokoteni bwana.
Shughuli yetu inakaribia kuisha muda si mrefu.
Osha naomba sekonde kule mkokoteni mpaka pale basi.
Shetani sometimes anaweza akapita pita, lakini
Tena pili tena kwa andesha na gari mpaka hapo.
Kaka.
Unafikiri mkokoteni nini kama mtu anaendesha hiyo wala hili? Wale dereva sana kana kama viuno mpaka hapo rafiki yangu.
Jamani, usije ukatuongea watu.
Uso mkokoteni bwana, kila mtu alikuwa anaendesha kila wakati. Kwani mtu anataka
Oa, mwambie aje tufungulie basi tutoke.
Yaani hebu naomba tusali.
Humu ndani.
Angalau yani tusali.
Sisi wengine wahehe. Kuvumilia mtu anatuletea dharau mbele ya hela. Kumwaga hatuwezi. Kwa cha msingi bora tukae tufunge midomo
Tupige tu.
Wewe unasemaje?
Tushuke tupige tuondoke. Au bana
Una nia nzuri wewe. Wewe unasemaje?
Mimi naona tumshambulie na gari yake tuvunje vunje tupite kushoto.
Mimi naomba tuombe tu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, tunakutana nao wote tuepushie.
Ni kiukweli hii safari na mwisho Mwenyezi Mungu.
Amina.
No comment.
Naomba dua hapa ila mambo yanaendelea sasa.
Ila
Umefunga lakini. Wewe unasemaje?
Dua muhimu.
Umefanya dua?
Kazi nzuri lazima majaribu ya
Yaani sisi tusitoke kwenye uwepo tulionao, sawa? Unajua tunaenda kufanya kazi, hivi vitu huwa vinatokea.
Changamoto.
Chochote kizuri lazima kiwe na changamoto nyingi. Tulianza kushuti Boss Mchawi, nafikiri kuna tukio lilitokea ambalo watu wengi waliamini kwamba story ndivyo ilivyo, ila nilibadilisha story kulingana na tukio lililo. Okay. Yaani kikubwa ni kwamba hatuwezi kushinda. Ndicho nachoamini mimi. Hata kama kikataa kushuti hapa, story itashutiwa na itakuwa bora. Kwa hiyo naombeni msiwe na wasiwasi, naombeni mkae katika tu modi kawaida na wala msijadiliane, msiongelee sana hili swala. Yaani endeleeni tu na mambo yenu kawaida, kama mmechoka mtoke nje mpigwe upepo.
Hamsikii. Mambo. Kwa nini? Eh? Sio? Ah, mama hapo unasemaje? Unawaambiaje watoto wako? Eh?
Naombea watoto wangu kazi.
Ndio. Asante mama. Tunashukuru.
Watakapoenda mbali wao na mimi ndio
Mama kweli. Changamoto lakini hizi unazionaje?
Kama hizi tunaona zinakuwepo changamoto. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Amen.
Bwana, tupo location.
Yeah.
Ni familia kama unavyoona.
Ndio.
Tumekuja kufanya jambo letu kubwa sana. Bahati mbaya tu shetani anataka kujaribu kuseti kufanya, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na Mungu jinsi alivyo mkubwa, ameshashinda tayari vita kwa. So now we are free and we are ready to do anything we want to do.
Niko na Angel. Awa, wewe. Niko na Angel. Baby wangu. Yangu, my everything, my beautiful wife.
Baby wako siweza
Baby yako kwenye movie?
Sio kwenye movie, hadi kwenye reality.
Mwanangu hapa tengeneza damu. Na tuko location.
Yeah.
Njia kwenda Bagamoyo. Wanapaita wapi hapa? Samaki, kiwanda cha samaki, sio?
Ndio.
For now tunaanza kushoot. Na Boss Mchawi nimeingia mzigoni. Kama mnavyoona.
Uko na style mpya.
Niko na style mpya kama mnavyoona, eh. Umeona kazi?
Yes. Hapa hamna editing.
Hapa hamna editing.
Hamna editing
Kama shoti zinatoka hapa anatoka yenyewe. Japokuwa yanauma.
Anaonekana anakimbiza gari, aonekane yeye amesimama.
Yaani asimame kwanza. Alafu akishafu, yaani kama ulivyokuwa umesimama hivi.
Alafu tu.
Alafu Unaangalia mbele.
Okay. Ah, okay sawa.
Alafu ukishaangalia ndo unaanza kufanya movement.
Mbona tajiri tukikimbia.